Simba Sports Club timu tunayo msimu huu, timu ya maana mno tunayo msimu huu, timu ya kiwango cha hali ya juu mno tunayo msimu huu, timu ya hatari vibaya mno tunayo msimu huu. Hapa napozungumza na wewe, yule Kamara amefanya mazoezi siku 5 tu. Hapa ninapozungumza na wewe, Valentino Mashaka hajacheza. Ninapozungumza na wewe, Yusuf Kagoma yuko majeruhi anaelekea kupona. Ninapozungumza na wewe, Okejepha ameingia. Kwa hiyo ni tafsiri ya kwamba msimu huu wana Simba timu ya kujivunia tunayo, na machungu tuliyoyapata leo ya kupoteza ngao ya jamii tutakwenda kuyasahau punde tu mara baada ya ligi kuanza. Timu ya maana mno tunayo, timu ya kujivunia na kutupa mafanikio msimu huu, Simba Sports Club tunayo.
Mechi inayofuatia mnaenda kucheza na Coastal Union kutafuta mshindi wa tatu. Mmejipanga vipi? Wewe kama msemaji na mashabiki wa Simba.
Sisi tunamalizia pre-season yetu, tunaweza kusema hivyo. Tumekuwa na wiki 3 za pale Misri na hapa tuna wiki moja, maana yake tunakwenda wiki ya 4. Ni muda mdogo mno kuandaa timu mpya. Kitu pekee ambacho kimetufanya kupoteza kileo ni kwa sababu wenzetu timu yao ni ile ile. Ukiangalia walioanza wazidi watatu wote ni wale wale. Kwa hiyo tulikuwa ni timu mpya dhidi ya timu ya zamani. Sasa sisi tunamalizia pre-season yetu, na katika pre-season yetu hii ndio mechi kubwa ambayo tumecheza, na unaweza kuona namna ambavyo vijana wameperform vizuri. Kwa hiyo mechi yetu ya mwisho ya ngao ya jamii dhidi ya Coast
Mtoto navunja, kashaivunja yeye shehe. Huyo mtoto huyo.
Mtoto kauta.
Mtoto ka yani kesho, imagine kesho usiku kesho nafanywa massage kesho yeye.
Alafu mtoto akichaga yule sasa.
Lakini kesho nafanywa massage kesho. Mungu huyu. Yani nimekaa sina hela mahari, sina hela ya nini, sina hela nini. Mungu aniletea neema. Mke huyo kashaolewa, mimi nachukua tu. Kesho wana Yanga, kesho naanza kupokea michango, baki harusi ni ya ghafla. Naanza kupokea michango yenye namba yangu, nitumieni michango usiku huu tuweze kukodisha magari, tupate vikundi vya tarumbeta vya ngoma, gari ya kutosha. Kesho baada ya salati Ijumaa, mimi na wananchi tutaanza safari ya kumtafuta ex wa Mwijaku. Nani jina yake anaitwa nani? Wife. Mwah, my sweet honey.
Ali.
Leo Mwenyezi Mungu ametujalia, tumewashona midomo hawa watu. Walikuwa hawaamini kwamba wanaweza kupoteza mara tatu mbele ya Yanga, lakini alhamdulillah Master Gamondi amekuja na plani nzuri. Kwanza ndugu yangu Ahmed Ally, wiki hii ni kama walikuwa wamemfunga hivi asizungumze. Yule kipaji chake ni mdomo. Sasa amekosa vyote, hajazungumza kabla na hatazungumza baada. Yaani kuanzia kesho ataanza kuandika usia mrefu. Nimwambie ndugu yangu asio la kuingiza chaka. At least uwe unabwabwaja wiki moja kabla. Ukishaona unaendelea shughuli nyingine. Leo watu wameona tofauti ya kikosi cha wavulana na kikosi cha wanaume. Football inahitaji wanaume, haihitaji wavulana, inahitaji men, wanaume kwelikweli kuweza kushinda.
havina muda hivyo, nisikilize mimi, hivyo havina muda. Muda si mrefu tu maji yatajitenga na mafuta. Muda si mrefu. Memkwa utaona muda si mrefu. Ngoja tu ligi ichanganye hapo.
Nani?
Memkwa. We relax, mimi timu ninayo. Mimi kwa mara ya kwanza kwa miaka tangu nimeanza kazi Simba sijawahi kuona mashabiki wanawashangilia wachezaji timu imepoteza, tena umefungwa na mpinzani wako namba 1, alafu watu wanashangilia. Wewe waone kama ni ubaya ubwela huo.
Ubaya ubwela.
Timu tunayo baba, wewe anza kufurahi, utanenepa mno mwaka huu. Timu tunayo kaka.
Sasa mimi sio Simba.
Utakuwa nani?
Mimi na chama langu Ulaya huko.
Sawa, timu hii nayo Simba Sports. Okejepha ameingia sabu. Sijui umeona Kagoma bado hajapona vizuri, ana majeraha. Hii timu unayozungumza na wewe hapa kuna Ali Salim, kuna Abel Hussein. Hii timu Duchu hajacheza. Sasa mimi nakuaje na mashaka mashaka? Kwa nini ni waogope waandishi? Waje tuhojiane. Timu mimi nayo ya maana mno. Hii timu itakuja kufanya balaa kubwa sana tunakoelekea huko. Ali wewe, hii Simba sio ya kawaida Diego.
Na hapo hujashinda.
Hii Simba itakuja kufanya balaa kubwa mno. Hii Simba ni ya kiwango cha hali ya juu mno. Hapa ninakwambia Valentin Nouma hajacheza. Hapa ninakwambia Valentino Mashaka Mashaka hajacheza. Hapa Kijili ameingia sabu. Kaka, timu tunayo. Inawezekana matokeo yasikupe tathmini halisi ya hiki ninachokuambia, lakini ukweli ni kwamba hii ni Simba bora mno. Ni Simba ya kiwango.
Mimi kusema kweli, furaha yangu kwa leo ni kwamba timu zetu zote nne Ambazo zitatuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa ziko vizuri. Hilo kwangu ndio kubwa zaidi. Mkiniuliza kwenye nani bora kuliko mwingine siko sana, nachoangalia zaidi ni ubora wa timu zetu zitakapokwenda kukutana na timu za kutoka nje ya nchi. Tunayo mikakati mingi ambayo tumejiwekea kwa ajili ya kujenga kikosi kuelekea 2027 kwenye AFCON. Kwanza mwakani kwenye CHAN, mnajua CHAN tunacheza mwakani kati ya mwezi wa pili na watatu. Lakini pia kuelekea AFCON. Moja kati ya afua tunazozitumia ni kuimarisha timu yetu ya under 17, under 20 na under 23. Na huko tutaweka utaratibu mzuri tukishirikiana na TFF tuhakikishe tunafanya malezi mazuri ya timu yetu. Lakini bado uzoefu unatuonesha wachezaji ambao wanaunda timu za taifa kwa ajili ya mashindano makubwa kama AFCON, uwezo ukawachukua tu kutoka chini kwenye timu ya vijana, lazima uchanganye na wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi mbalimbali. Kwa pia ni muhimu wachezaji wetu wakawa kwenye ligi mbalimbali zenye changamoto mbalimbali, ndipo tunatengeneza kikosi bora.